Foundation imesajiliwa na ina mwaka mmoja, tuliisajili mwaka 2018 na ina mwaka mmoja kuanzia ianze kazi zake za kujitolea katika masuala ya elimu na afya. Sisi kama Sifael Mbise Foundation katika swala la elimu tunatoa elimu za kujijengea uwezo katika mashule, na pia tuna mradi ambao unaitwa Hedhi na Tabasamu ambao ni sababu ya sisi kuwepo mahali hapa siku ya leo. Na mradi huu tuliuanzisha tarehe 25 ya mwezi Julai, mwezi wa 7, na tuliufanya katika shule ya Malula Sekondari ambayo ipo King'ori. Na tofauti ya mradi huu na miradi mingine ni kwamba mradi huu ni mradi endelevu, kwamba ukianzishwa katika shule moja tunataka kwamba uende ukadumu kwa miaka 5. Kwa hiyo tulivyoanzisha kwenye shule ya sekondari ya Malula, lengo letu ni kwamba mradi huu uende ukaendelee ndani ya miaka 5 na uende ukamsaidie yule mwanafunzi, mtoto wa kike aweze kuwepo shuleni hata anapokuwa katika siku zake za hedhi. Kwa hiyo tulianzisha mradi huu katika shule ya sekondari Malula na tunategemea kwamba mradi huu utakuwa endelevu, na ndicho ambacho kinatofautisha mradi huu na miradi mingine ya hedhi. Lengo letu kama taasisi katika swala la elimu ni kuisaidia serikali kufanikisha utoaji wa elimu bora. Tunatambua kwamba serikali inafuatilia swala zima la utoaji wa elimu bora. Kwa hiyo tuna lengo la kwamba tuisaidie serikali ili iweze kutimiza malengo yake ya kufikisha ile elimu bora kwa mwanafunzi. Na pia katika afya tunasaidia makundi maalum yaweze yakajua afya bora na yaweze pia yakajua elimu inayohusiana na masuala ya afya.
Mradi huu wa Hedhi na Tabasamu umebuniwa na unasimamiwa na Sifael Mbise Foundation ambao tumeisikia. Na sababu kubwa ya kuwa na mradi huu ilikuwa inatokana na kufahamu kwamba kwenye jamii kuna tatizo kubwa la upatikanaji wa taulo za kike ama hizo pads. Na kwa kuona tatizo hilo, Sifael Mbise Foundation pamoja na wadau kadhaa waliona ni busara kama wakitengeneza mfumo mzuri, kwanza kurahisisha upatikanaji, lakini pia kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya taulo za kike, kwa sababu bado nayo ni changamoto ambayo kwa kiasi kikubwa iko kwenye jamii ambazo tunatoka. Kwa malengo makubwa ya kuwa na mradi ni kurahisisha upatikanaji, lakini pili kutoa elimu ya matumizi sahihi. Sasa kutekeleza mradi huo, tumekuwa tukiandaa matukio mahususi kwa ajili ya kuwafikia wahitaji hasa kwenye maeneo ambayo hayafikiki kirahisi, ambayo ni ya nje ya mji, lakini pia jamii ya watu wa maeneo husika hayo hawana uwezo wa kutosha wa kuweza kujipatia taulo hizo za kike kwa wakati. Na kwa kufanya hivyo tulianza tarehe 25 na tarehe 25 mwezi wa 7. Na bahati nzuri sana tulienda kwenye shule ya Marula Sekondari ambayo Madam Mroso ni mkuu wa shule, lakini pia tuliongozana na mkuu wa wilaya wa Arumeru, Mheshimiwa Jerry Muro alikuwepo. Tulikuwa pia na mwenyekiti wa UVCCM wa mkoa na wadau wengine ambao hapa hawapo. Kwa tulilifanya tukio hilo vizuri na tulifanikiwa kuwafikia watoto wa kike 200, karibu 280. Na tangu tulipofanya tukio hilo imepita sasa miezi inaenda kuisha mitatu. Kwa hiyo zoezi tulilofanya kwa sababu lilikuwa linaweza kudumu kwa miezi mitatu, na kama alivyosema Neema kwamba makusudi pia ni kuhakikisha kwamba unapoanza na shule moja uhakikishe kwamba tunaipa support ya kutosha katika kipindi cha miaka 5 ili kuwe na sustainability ama muendelezo ambao unakuwa unafikia malengo. Na sasa kwa kufanya hivyo, sasa hivi tumeandaa tena tarehe 25 mwezi wa 10. Itakuwa ni siku ya Ijumaa ambayo tutaenda tena kwenye shule ya Marula na tutaenda kufanya zoezi kama tulifanya mwanzo. Na kwenye kulifanya tukio hili kuna mambo makubwa manne ambayo tulifikiri ni vizuri sana kama tukiwaalika wadau, vyombo vya habari, lakini pia na taasisi ambazo tunafikiri na tunaamini kwamba zinaweza kutusaidia kufikia malengo na kufanikisha tukio hilo, zitusaidie kwenye maeneo makubwa manne. Moja Zitusaidie kwenye kutupa maoni zaidi ya namna tunavyoweza tukafanya vizuri zaidi, kwa sababu sisi tumekaa tumefikia, lakini tunaamini wadau na taasisi pia zinaweza zikatupa mawazo ya kuongezea ili wazo liendelee kuwa bora na kuwafikia walengwa. Eneo la pili ambalo tunahitaji sana kulifanyia kazi kwa kushirikiana nanyi ni kwenye kuhamasisha kupatikana kwa nyenzo ama mahitaji yale ambayo yanahitajika kukamilisha tukio. Mahitaji kama pads zenyewe ama taulo za kike zipatikane, kama ni fedha, masuala ya usafiri kufika kule, kupata watu ambao tunaweza tukafanya nao kazi ya kumobilize resources na kadhalika. Lakini eneo la tatu ni eneo la kuwahabarisha watu juu ya tukio hili. Sisi tunaamini kwamba tunawajibika kuhudumia jamii, lakini tunaamini kwamba kwenye jamii pia kuna watu wengi ambao wana moyo unaofanana, wanaotamani kuhudumia jamii. Sasa tulikuwa tunatamani sana kuhabarisha watu wengi kadri iwezekanavyo, na kwa sababu sisi hatuwezi, tunaamini pia nyinyi mnaweza kutusaidia kuwafikia watu wengi wenye moyo unaofanana na huu wa kutaka kufanya jambo hili, ili kwa kuunganisha nguvu tuweze kulifanya vizuri zaidi tofauti na tulivyofanya mara ya kwanza. Lakini eneo la mwisho na la muhimu kabisa ambalo nalo tunahitaji msaada kutoka kwenu ni swala la partnership. Tunahitaji partners, tunahitaji wadau wengi wa kushirikiana nao, wanaweza kutusaidia kwenye maeneo ambayo yanahitaji msaada, na tunaamini nyinyi kwenye maeneo mnayotoka pia kuna watu ambao mnafahamiana nao kwa namna moja au nyingine wanaweza kutusaidia kufikia lengo hilo. Sasa hayo ni maelezo mafupi, nimejitahidi kuyafupisha pia ili tusichukue muda mrefu. Na sasa nini baada ya tukio hili tunachotaka kukifanya? Tunachoweza kukifanya baada ya leo kwanza ni kutoa tangazo rasmi ambalo tumelitengeneza, ambalo lina maelezo ya kutosha juu ya tukio tunalotaka kulifanya, ambalo tunataka kulitoa kwa umma na wakazi wote wa Arusha na maeneo mengine ambao wanaweza kuchangia. Kwa sababu kufanya tukio hili hatuna rasilimali za kutosha. Tunategemea zaidi wadau, watu binafsi, makampuni na taasisi zitusaidie tuweze kufanikisha. Kwa hiyo tutatoa hilo tangazo na imani yetu kubwa ni kwamba mtatusaidia kulifikisha kwa wadau. Kwenye tangazo hilo tumeweka namba ya simu ya organization, ya taasisi, ambayo kama mtu anatoa mchango basi mchango ule uende moja kwa moja kwenye namba hiyo husika. Lakini sasa sisi kwa sababu tuko wachache kwenye timu tunafahamu kwamba haitofika kwa watu wengi, lakini kwa kushirikiana na wadau kama sisi wote, imani yetu ni kwamba litaenda mbali sana. Lakini ukiacha hilo, bado tuna nafasi ya watu ambao wanatamani kujitolea kushirikiana na sisi, kutusaidia kwenye utekelezaji wa baadhi ya mambo ambayo tunahitaji kuyafanya kabla ya kuelekea kwenye tukio, kama volunteers. Sasa sisi tunasema watu wanaojitolea, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo tuna hizo nafasi, tuna maeneo kadhaa ambayo yanahitaji watu wengi zaidi wa kutusaidia. Kwa tutafurahi pia kama watakuwepo watu miongoni mwetu watakaokuwa tayari kutuunga mkono na kushirikiana na sisi.
Kupitia yeye Sifa Foundation tulikuwa tuna shida ya maji. Maji yanatoka huko Leguruki Makilenga huko mbali, lakini hatupati maji, watoto wanatembea kwenda kufetch water mbali na nini. Tulivyo present ile kesi, yani kwa kuna kama urasimu maji yanapo zamu ikifika kuleta maji kwenye taasisi kunakuwa na urasimu fulani. Lakini kupitia huyu tulivyoibua zile emotions zetu, mkuu wa wilaya hapo hapo akasema hakikisheni kabisa kwamba hii shule inapata maji. Yaani kuanzia sasa tangu mmeondoka wameanza kuallocate maji mara moja pa week. Kwa hiyo tunakuwa tunajaza matenki. Kwa hiyo naomba niseme pia asante sana. Kupitia hilo pia mkuu wa wilaya tu aliibua hisia pale akasema walimu mna kikoba chenu? Tukasema hapana, tuna nani zetu za kuzikana tu pale, kama kuna matatizo kuna starehe hivyo. Akasema sasa mimi nawasapoti 500,000 mfungue kikoba chenu. Mwenyekiti naye akasapoti 200,000, mwingine naye akasapoti. Tukajikuta na sisi kupitia Hezi Tabasamu, ni Hezi Tabasamu sio?
Hezi na tabasamu, mkatabasamu hapo hapo.
Hezi na Tabasamu tukafaidika tena. Tukapata hela ya kufungua Kikoba chetu ambapo tayari wameshaandaa muhtasari, hela imeshaenda benki na sisi tunaanza kujiwekea kidogo kidogo, ambapo itatusaidia walimu kufanya nini? Kukopa, kujiendesha sisi kwa sisi. Kwa hiyo tumefaidika kusema kweli. Sambamba na hilo, pia tulipresent cases, tuna uhaba wa mabweni, tuna uhaba wa samani za ofisi, umeme. Hapo hapo meneja, baada ya hilo meneja nilimpigia simu, akaibuka haraka kuja kuangalia, akasema nitalishughulikia, nitahakikisha mpaka Disemba mnapata umeme. Kwa hiyo ni vitu vingi nimefaidika kupitia Hedhi na Tabasamu, kupitia mradi wa Sifaeli Foundation. Na mimi naendelea kuwahimiza stakeholders ambao mmekuja hapa, mumsapoti mwenzetu. Mkimsapoti Neema, mmeisapoti Malula Sekondari. Na wengine mnaweza mkawa na vitu vingine vingi vya kugusa. Mwingine anaweza asifili kuleta pedi, akasema kupitia Sifa Foundation naomba nipeleke samani za ofisi Malula Sekondari. Kupitia Sifa Foundation nina mdau fulani ambaye anawishi kuwajengea watoto wa kike bweni ili waweze kukaa sehemu salama kuepusha mimba za utotoni. Tayari mmekuwa mmemsapoti Sifaeli Foundation. Kwa hiyo ni mambo mengi sana mnaweza mkasapoti kupitia Sifa Foundation na Malula Secondary School ikawa ime be benefit na ikawa mfano kupitia Sifa Foundation. Baada ya kusema hayo, nasema asante sana. Change ni wewe, change ni mimi, tumsapoti ili watoto wetu waendelee kuwa na tabasamu wanapokuwa kwenye siku zao, na hiyo pia itakuwa ina accelerate na kuspeed up performance ya watoto wetu. Asante sana.
Kwanza awali ya yote napenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Sifaeli Mbise Foundation. Wamefanya jambo ambalo ni kubwa sana. Moja ya vitu ambavyo serikali yetu inavisimamia ni kutoa elimu bure. Sasa inapotoa elimu bure, wale wanafunzi ambao ni pamoja na sisi kwamba tuhakikishe wanapata elimu bora. Sasa moja ya elimu bora ni kuhakikisha kwamba wale dada zetu ambao wapo kule wanasoma katika mazingira sahihi na mazingira salama. Kwa mimi niliungana nao na nilifurahi sana na nilisema hili jambo wao kama taasisi sasa waje wakae na sisi kama vijana tujue ni namna gani tunaweza hili tukalipeleka si tu kwa wilaya moja ya Meru, tulipeleke kwenye wilaya nyingine nyingi. Kwa sababu ukiangalia hili wanalolifanya lina umuhimu mkubwa sana katika maendeleo ya elimu ya dada zetu, kwa sababu wanawafanya wanakuwa katika hali ya usalama zaidi. Lingine pia nilikuwa nina jambo ambalo nilikuwa nataka pia ni shauri ya Mbise Foundation wafanye utafiti ni namna gani wanaweza wakatoa zile taulo za kike ambazo za muda mrefu zaidi. Kuna taasisi moja walikuja wakawa wananiambia wanafanya biashara moja ya kutoa zile taulo za kike ambazo unaweza ukazitumia zaidi ya mara moja. Lakini sasa kwa sababu mimi sio mtaalamu kwenye haya maswala, wao kama taasisi wanaweza wakajaribu wakafanya hilo na hili zoezi likasambaa zaidi, kwa sababu tatizo kama hili lipo kwenye shule ambazo ziko mbali kabisa na miji. Kule wanapata shida kubwa sana, na mnafahamu pia hali ya kiuchumi ya maeneo ya vijijini kidogo sio salama. Kwa mimi niwaombe hao Mbise Foundation, mimi wanaweza wakaja, ofisi yetu iko pale, tukakaa tukazungumza, tukaona ni namna gani hili jambo tukaweza tukalisogeza mbele zaidi, na tukatafuta wadau ambao watasaidia kwenye taasisi ya Mbise Foundation, kwa sababu ukiliangalia hili halijakaa kisiasa, limekaa kihuduma zaidi kijamii, kiasi kwamba kinaweza kufanyaje tukawasaidia wadogo zetu hawa kuweza kutimiza malengo yao ya baadaye, na tutakuwa tumemsupport Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ametuletea elimu bure. Sasa na sisi kama wadau ni jukumu letu kuhakikisha pia wale wanafunzi wanaosoma kule wanasoma katika mazingira ambayo ni sahihi zaidi. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na niwakaribishe. Ofisi yetu ya vijana ya mkoa wa Arusha ipo wazi, ofisi yetu ya chama ya wilaya ipo, nimeona katibu hapa, nimefurahi sana. Kwa hiyo ni namna gani tunashirikiana na hizi taasisi. Msisite, sisi ni serikali, sisi ni chama, tukae pamoja tuangalie ni namna gani tunaweza tukasaidiana na taasisi ya kwenu katika kusogeza gurudumu la maendeleo. Kwa sababu tukiwasaidia hawa dada zetu, tujue kabisa tunasaidia kizazi cha mbele zaidi, kwa sababu kuna watu tutawaibua pale, Watakuwa ni maprofesa, watakuwa ni madokta, watakuwa ni walimu ambao hao hao watakuja kuwaelimisha watoto wetu.
Na pia sisi tulifanya tafiti, kuna baadhi ya watu pia wanatoa hizo pads, lakini kwa mazingira ya watoto wa shule zile pads sio salama kuwapa, kwa sababu unaweza ukakuta, mimi nilivyokuwa nimesoma bodi, nilivyokuwa shule ya bodi kule, kuna namna kwamba wanafunzi tunaibiana. Kwa hiyo unaweza ukakuta mwenzako kafua pedi yake, wewe huna, sawa, wewe huna pedi, alafu mwenzako kaifua kaianika, whatever, hata kama ni kitandani au wapi, ukaiba ila kaenda kuvaa, anaweza kapata. Sasa hivi magonjwa ni mengi, kuna ma hepatitis manini, kwa hiyo anaweza, kuna namna kwamba wanaweza wakaambukizana magonjwa kwa hizo reusable pads. Lakini sisi tumeamua sasa hivi tutakuwa tunatumia biodegradable pads, zile pads ambazo ni rafiki kwa mazingira, kwamba hata wakizitupa au whatever zinaoza. Na kwa sababu kuna hizi pads ambazo kuzichoma kwa kweli ni mchakato, yaani lazima uwe na nguvu na muda, lakini kuna zile pads hata ukizitupa zinaoza. Kwa hiyo ndo option nzuri ambayo tumeona inaweza ikafaa, kwa sababu hizo nyingine na hizo nyingine option nyingine hizo reusable, tumeonelea kwamba kwa mfano tukienda kufanya miradi ya vijijini huko au whatever, hata mijini kuna watu ambao hawezi kuafford hizo pads, unaweza ukawapa kwenye, yani watu wazima. Zile nafikiri ni suitable sana kwa watu wazima kuliko watoto wanaokuwa au watoto walioko mashuleni. Shuleni kuna mambo mengi sana yanatokea, kwa hiyo sio salama zile pads kutumia.
Wakati mradi umeshaanza, bahati nzuri sana tulikutana na Margaret. Nafikiri hajajitambulisha. Margaret ni Miss Northern. Ni Miss, sasa sijui wanasemaje kwa Kiswahili. Ni Miss wa kanda ya kaskazini, mikoa yote ya kaskazini, na alikuwa mshiriki wa Miss Tanzania pia.
Asimame tumuone.
Asimame.
Tuone kama vigezo bado.
Kwa hiyo kwa bahati nzuri sana wakati naye anaenda kwenye kabla hata hajaenda kwenye mashindano tulikuwa tuna mawasiliano ya muda mrefu, na moja ya mambo alikuwa anatamani kuyafanya ilikuwa ni kufanya kitu kwenye jamii, na wazo lake pia lilikuwa kusaidia mabinti kwenye eneo hili hili ambalo Sifael Mbise Foundation wanafanya. Kwa hiyo baada ya kurudi kwenye mashindano tulikaa wote kama Sifael Mbise Foundation na yeye tukazungumza, tukaona ni busara tukipartner naye pia. Kwa hiyo naye amekuwa sehemu ya kutekeleza mradi huu, na tumekuwa tukiamini kwamba kwa kuwa naye ataongeza pia nguvu ya kuhamasisha upatikanaji wa rasilimali ili tuweze kufanya vizuri.
Kwa mimi niliona kwamba kupartner na Sifaeli Foundation kwenye masuala ya hedhi salama ni swala zuri na ni swala ambalo linaweza kusaidia wasichana wa kanda ya kaskazini. Kwa hiyo niko kama volunteer na kuhamasisha watu wengine pia kuvolunteer katika hii project ya Hedhi na Tabasamu. Asanteni.